Mtazamaji wa Tanganyika TV ulimwenguni pote pale. Uvira tupo kwenye hali ngumu, ndugu mtazamaji, hali ya watu kupoteza vitu vyao, majumba kubomoka. Katika hali kama hiyo, kuna wale ambao walipoteza familia zao, na leo ukiangalia nyuma yangu watu wapo wengi sana, harakati wa kwenda huku, wa kutoka huku kwenda huku, wapo katika hali ya kuangalia ni yupi ambaye atakayeokolewa na yupi ambaye atakayesaidiwa ili angalau kunusuru maisha ya wale ambao wakingali hai. Basi mengi na zaidi, ndugu mtazamaji, baki pamoja na mimi ili uendelee kushuhudia matukio ambayo yalitukia jijini kwetu Uvira, watu kupoteza maisha, vitu kupotea, nyumba kubomoka. Naitwa Rashid Lusambo Brino, kipindi kiongozwa naye Director Musa Abema Charles. Kwa mengi na zaidi, twende pamoja, baki na mimi ili uendelee kushuhudia kitakachoendelea ndani ya matukio. Karibu.
Gra. Kwacha kuona nikamanda.
Habari yako?
Nzuri kidogo baba.
Unaweza ukatuambia nini kuhusu ile ambayo limetokea? Maana naona umeumia, una kidonda kwenye uso. Kwa nini mama?
Yaani sijui hata nitasema aje, sijue. Iko kama vile mshangao mkubwa sana. Gisi mvula ilinyesha, hatuyaona kama inapita pale, lakini hatujui kwenye madhara ilitokea. Tunalala usiku, mai kakuya tu ikakamata manyumba yote kapeleka, majiwe mingi katufunikia na batoto. Sheba mwa tulilopolewa mu maji na bazazi balikufa na maiti zimwa tuyaona, tushalokota maiti sa vile ya nyumba yangu nishalokota tu mbili, ingine mwa siyaona. Na mpaka hivi na sisi tunalumia lumia juu tulitoshwa ni mumajiwe na mumanjanja ya nyumba tukatakata kumwili fasi yote.
Licha ya hao ambao waliopatikana kuwa wamekufa kwenye familia yako, hakuna wengine watoto ambao ulipoteza, aidha familia ambayo ulikuwa unaishi nayo mkasambaratika, kila mtu mmoja yuko kivyake katika hali yake?
Wengi, kaka yangu naye amefisha watoto watatu na bibi ya kaka yangu mwingine hayaonekana na jirani yangu mwingine naye alifisha. Ni watu wengi walikufa.
Kweli kabisa ndugu mtazamaji, hali hii inazitia majonzi, inatia huruma sana. Mama, wewe kama wewe, kipi ambacho unaweza ukaomba msaada kwa wale ambao huenda wapo wanakutizama kwa sasa hivi kutokana na maafa ambao umepoteza watoto wawili, umesema watatu, wawili?
Nimepoteza nyumba yangu, nimepoteza watatu, mama yangu na mkubwa yake na bwana mkubwa, na familia yangu ingine, kaka yangu akafisha watoto tatu, bafie tatu, bote maiti iko mgenerale.
Pole sana.
Bibi ya kaka yangu mpaka saizi hajaonekana. Yaani hatujue tufanye haya, tunaishiwa, hatujue turudilie wapi, hatuna manyumba, tuko tunahangaika hivi barabara.
Kwenye Tanganyika TV kila mmoja anapata kukuona ulimwenguni. Kipi unaweza ukasema? Huenda kunaweza kuwa mmoja anaweza kaguswa na matatizo yako akakusaidia na wewe vile vile.
Ndio tunaomba tu msaada, sababu tuko barabarani hivi tunahangaika. Hatuna manyumba, hatuna nafasi ya kwenda. Hata vitu hatuna, tuko uchi, hatuvai. Kama mimi walinitosha mai niko buchi, nisaidiliwa mango na bajirani.
Hakika ndugu mtazamaji, kweli Uvira hali inazidi kuwa ngumu. Hawa ni baadhi ya wakaaji ambao walijeruhiwa na mafuriko makubwa ambayo yalitokea jana usiku kutokana na mvua ambayo ilikuja nyingi sana na mito kujaa. Mengi na zaidi, ndugu mtazamaji, kupitia Tanganyika TV, baki pamoja na sisi, utajua kufanikisha mengi zaidi. Twende sambamba.
Mimi naitwa jina ya Kipusa Matabaro, coordinateur wa Croix Rouge Kavimvira.
Unaweza ukatuambia nini kutokana na hali ya jana na hali ya leo? Kuna mabadiliko gani ambayo yameongezeka na watu ambao wamekufa? Zani kama idadi ya watu mmeshaipata kwa jumla ama vipi?
Idadi hatujakamilisha idadi, tuko nachunga leo tufanye tena ingine msako, tutafute mle mumai ndio tutajua idadi ya après.
Na toka zamani Croix Rouge Uvira tunaona kama vile ndogo, sijui kama je, Uvira nzima mko wote, mmeenea Uvira nzima mpo na mnaendelea kusaidia watu kuanzia jana mpaka sasa hivi?
Uvira yote tuko na jana tulikuwa wengi, tunaendelea kusaidia watu na kupakia maiti maambulance.
Asante sana. Habari yako?
Mzuri baba.
Unazungumza nini kuhusu ile tukio ambalo lilitokea?
Ni mshangao tu sana kuona wenzetu tu walenda na mai tu, ila tunalomba lete ifanye tu intervention kwenye wako tu.
Kwa mkono wako binafsi ulisaidia wangapi jana?
Wa wingi sana, ila tuyajua hesabu yabo tu.
Habari yako dada?
Mzuri sana.
Kwa majina?
Naitwa Beatrice Bora.
Unasemaje? Tujikinge na corona. Mbona leo makundi makundi kupitia haya mafuriko? Wewe kama muokoaji, kipi cha kusema?
Mimi nilikuwa nataka tulete tusaidie kwanza hii mai irudie fasi yake. Akisha ndo vya corona kwanza babiache pembeni. Ajuu jana tulipata watu wengi wenye walikufa, tulikutanisha kule yulu, watu wanajifunika na majiwe na ndo pale tulibatoa na ndo pale wakawapeleka mpaka kule.
Wewe kama mwanamke unaweza ukamweka mtoto miezi 9 tumboni, sidhani kama unaweza ukaruhusu kweli yule mtoto wako muue, na serikali nayo haijapenda hili janga litokee. Kikubwa ni sisi watu. Kipi unaweza kuhamasisha watu ambao wanakufuata sasa hivi kupitia channel yetu ya YouTube kwenye Tanganyika TV?
Mimi nataka watu tuikale, tutafutane, shie wote tusaidizane kwa kutafuta wenye walipotea.
Asante sana. Kwa kumalizia, ndugu mtazamaji, baki pamoja na mimi, endelea kushuhudia wa Croix Rouge ambao wanaendelea kuokoa watu kwenye majumba yao. Mzee, tutaka kujua mpaka sasa hivi bado kuna watu ambao wako majumbani kwao
Ndiyo, wangalipo.
na mpaka sasa hivi wapo kwenye hali gani?
Bo, hali si nzuri kabisa, hali si nzuri. Mambo yenyewe iko tu, ni tufanye nguvu tu ya kuwasaidia, tuangalie kisi wataweza toka katika nyumba hizo.
Wewe kama Croix Rouge, kwa kumalizia.
Mimi kwa kumalizia, naomba serikali ngambo kule Koraza kuko nyumba zeziko wazi, bale watu wote bebako inje bajikaze, wawapeleke kule Koraza, wawalombe nafasi na gisi ya kuwasaidia kungambo ya misaada fulani fulani.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV. Haya ni maoni ya Croix Rouge ambao wanafanya kazi nzuri sana ya kuokoa watu, kuwatoa kwenye majumba ambao wamebomokewa na majumba, kuwapeleka hospitalini na kuwapa misaada mbalimbali. Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, kuambiliwa kuna uongo, shuhudia kwa macho. Hili ni jambo kabisa ambalo limetokea Uvira. Watu wapo kwenye kilio kikubwa sana cha kupoteza ndugu, kupoteza vitu na baadhi ya vitu vingi ambavyo mpaka sasa hivi havijaonekana. Hapa niko na kiongozi wa Jeunesse ambaye amesimamia Jeunesse nzima ya Kasenga. Kiongozi, pole sana.
Tunashukuru sana kabisa
Habari ya mafuriko uliipata saa ngapi na vijana wako walifanya nini?
kabisa. Hii mafuriko tulipata katika zéro heure, ndo ambayo watupigia simu, na ile kutupigia simu kwetu palikuwa bado hapajafikiwa maji, umeshasikia. Kisha alafu watu wa kule chini ndo walianza kuwa attaquer hiyo ma zéro heure, tukaenda kwanza tukaunda kamati inaitwa de jeunes sauveurs, tukashuka kule chini kule tukaanza kukamata watu, kuanza kusauver watu, kuwatia hii ngambo ya huku. Wakati hii ngambo ya huku juu maji nayo wakati ilikuja mingi sana kwa pale watu ambao tuko natia ile kamati ikahusika tena kukamata mitumbu, yani kutoa kule vile inaleta watu mitumbu, kisha inaanza kutoa watu katika mto wa Tanganyika kule, inatoa watu inawaingiza Mtanganyika, alafu inawapeleka ngambo za kule zenye haziko atake nyingi, ndo kama kitu kama hicho.
Na kuhusu hichi, wewe kama kiongozi, kipi uliambia kamati yako na kipi kilikuingia sana? Huenda sijui hata kwenye familia yako, je, kuna watu ambao walipatwa matatizo kama hayo?
Ah, kabisa kwenye familia yangu hakuna matatizo sababu wote walikuwa sauvé avant le temps vraiment. Mais problème ene tulipata ilikuwa ni problème, unaona kamati, ile kamati ilikuwa ikiingia ndani kabisa mumaji na kamata ina sauver watu, umeshasikia. Afu wengi wameumia sana katika miguu, hawana viatu vizuri très approprié ajili ya kufanya ile kazi, watu waliumia sana. Ile kamati kwanza yo peke imeumia sana. Mais kwa kufatana na familia ambao tulisauver 200 foyers. Moi 200 foyers, bengine tulisauver 30 morts. Hatukusauver donc ni 30 morts zene zilikuwa zisha kabisa kufa, tukasauver tukazitiatia pale jusqu'à présent ziko mu morgue. Mais watu kufatana nayo kazi ambayo tulifaa, watu wakotushukuru. Kwa hiyo walipiga kelele kwenye radio ase sisi wajene tuko tunaiba. Umeshasikia? Si wajene tuko naiba. Nimeangalia kamati yangu yote, hakuna mtu ambaye ameiba hata kitu. Mais wanasema se watu wajene waliingia wako naiba. Hiyo tunaomba watu waache sisi tufanye kazi yetu, wasikamate kamati mdomo ase tuko naiba, tumeiba, tumeiba nini? Hakuna kitu kama tumeiba.
Asante. Vijana wako wameumia na wengi walikuwa kidogo wameshajipanga kwenye maisha yao. Natumaini hivi wengi wataanza je commence la vie, wataanza à zéro. Wewe kama kiongozi wa vijana hao, kipi utawashauria? Maana vitu vingi vimeharibika na kuna wale ambao sijui hivi wataanzia wapi kimaisha.
Bo, kitu ambayo nawashauria wakwe posé, unajua gisi malalamikio sasa hii ambao tumeshaanza malalamikio, watu kabisa wa victim waikae posé, nina imani kama watapata ule msaada ambao unahitajika, sababu jana kabisa nani gouverneur ameanza déjà ma processus, alianza ma processus na ma ONG humanitaire zote wameanza ma processus ya ajili ya kuangalia gisi ya kutatua hii mzozo ambao ilikuwa yako hapo.
Kwa macho yako mwenyewe uliona maiti ngapi ambazo ulishuhudia kwa macho yako mwenyewe? Kwa sababu wewe ulikuwa kwenye ile comité ya wale ambao walikuwa wanaokoa watu. Kwa mkono wako pia kwa macho yako ulishuhudia maiti ngapi?
20.
Asante ndugu mtazamaji, akujuliaye hali wakati wa shida ndiye ndugu yako. Kwa mengi na zaidi, nilikuwa nazungumza na president wa Bajen Kasenga. Twende zaidi ili tuendelee kushuhudia kipi. Oui, pas mal.
C'est quelle radio?
Tanganyika TV Television. Asante mzee. Unaweza ukatuambia nini kuhusu hii haya mafuriko unayoyaona?
Kwa kweli janga hili ama mafuriko haya yanatutatiza sana na tunasikitisha. Ni mara ya kwanza tangia tuko hapa kuona haya matatizo kama na haya. Hatujui tuseme namna gani. Nadhani mwisha tembea mliona huko ngambo juu gisi mtoni lidéborde ikaacha rive yake na kupasula ikafika mpaka nyinyi wewe wenyewe mwisha kuwa sur terrain, mnaona hakuna tena vya kuvaambia.
Na hali kama hai mzee, kweli una uhakika baadhi ya wengi walisurika wakapona?
Acha tuseme kwa kweli kuna wale wamefariki, lakini wengi ndio wamenusurika kabisa, ndio waliokolewa. Lakini kuna maafa, hata kama hatujapata precision ya hesabu kamili, lakini maafa yapo.
Asante sana, pole sana. Jambo.
Jambo, tuna jambo na journaliste, iko mambo ya kushangaza, tuko na gouvernement haifanya hata kitu kimoja kwa kusaidia watu, lakini wangefanya, wangefunga maji kidogo. Tuko na mabeni umu Uvira zingesaidia, saa zingine watu wangeropoka kidogo, ndio kama hivyo. Sasa hatujue tufanye nini. Makimbilio, watu wanazama katika manyumba, manyumba yote naisha, hatujue tufanye nini, na tuko na serikali yenye inaweza kutusaidia.
Mpendwa mtazamaji, tupo Mwavenue Kasavubu. Ukiangalia upande wa chini kuna dispensaire Afya ni Utajiri. Ukiangalia kabisa maji yameiandama, na hapa tuko na muhusika hatajieleza vya kutosha kuhusu dispensaire Afya ni Utajiri.
Nashukuru bwana journaliste kunipatia muda kama na huu tuzungumze kuhusu janga ambalo limetupata hapa mjini Uvira. Hapa ni Avenue Kasavubu na tulikuwa na nafasi ya kuhifadhi wagonjwa kama vile umesoma pale Afya ni Utajiri. Usiku wa mkia jana tulikuwa tukilala, tuliona maji yamevamia moja kwa moja bila kwenda mbali. Tukaomba tuambie wagonjwa wamoja wakimbie, na wale ambao walikimbia walikuwa wachache sana, na kuna wengine ambao walibaki kama vile watoto wawili, lakini kwa neema ya Mungu wote walikia patikana baadaye, hakuna aliyepoteza maisha.
Nilipenda kujua toka kuanzia usiku wa jana wa saa 1 mlipata wagonjwa mahututi wangapi? Huenda haya majanga yaliwakuta wale wagonjwa wako ndani vile vile walikuwa bado hawajajielewa.
Umo mlikuwa wagonjwa kama vile 9, sababu mlikuwa wagonjwa 35 na wote walitoka bila tatizo. Wale wawili ndio walikuwa wametupatia mashaka, lakini jana na saa 9 za mchana tukagundua kuwa wamekimbilia sehemu na tukawapata. Lakini vyombo vyote ambavyo gizi unaona tulikuwa tunatumikisha humo vyote vimepotea, hakuna kitu ambacho tulitosha ndani.
Wenda ndugu, nitaka nikuulize swali lingine la kumalizia. Vipi kuhusu wagonjwa? Vipi kuhusu waganga? Waganga vile vile waganga, kuna waganga ambao waliumia?
Kiukweli waganga wamekimbia mapema, kuachana na daktari ni alikuwa ndani ndiye ameumia mguu na sasa yuko nyumbani. Amekaa hapo kwa sababu alikuwa ameumia kwa ile hekaheka ya kukimbia akawa ameumia hivyo. Lakini ningekuwa na swali kusema kwa nini government yetu hawatupatii hata pole? Naona governor hata Bukavu hapa hata hapa sikuona hata wamekuja kutupatia pole kwa majanga ambayo imetupata. Na tungeomba msaada, vitu kama na hivi ni vitu ya maendeleo. Ikiwa na uwezo ya kutusupport, watusupport kwa sababu kwa hii muda kweli hatuna chochote cha kufanya. Unajua mtu kufanya kitu kama dispensaire inapoteza pesa nyingi, na hii ilikuwa imegharimu waganga wengi kusudi wapate ile nafuu, kuwapokelesha one one kusudi wapate maisha. Lakini kwa hii muda hiyo yote imepotea. Tunaomba kama government yetu itatusaidia, inaweza kutusaidia kidogo.
Na ndugu mtazamaji, huu ndo mto Mulongwe ambao ulipatwa kufanya majanga mengi sana. Ningekusihi kitu kimoja, shuhudia upate kutazama mto Mulongwe gisi gani ulivyo kawaida. Hapa palikuwepo soko, ila kwa sasa hivi soko haipo. Vile vile upande wa pili kule kulikuwepo kuna soko, vile vile soko haipo. Na ukiangalia kweli hali hii kwa wakaaji wa Uvira ni hali ambayo imetia majonzi sana, na kila mmoja kujisikia vibaya sana, haswa kwa zile familia ambazo zimekumbwa na matatizo kama haya. Leo asubuhi kila mtu yuko muhali yake. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, Uvira utashindwa kuelewa hali ikoje, maana kila mtu mpaka sasa hivi akili haiko sawa, kila mtu yuko hali tofauti sana kutokana na hali ambayo ilitokea. Huu ndio mto Mulongwe, hebu shuhudia kitu ambacho mto umefanya.
Ni miaka sana hii hali haijawahi kujitokeza, haijitokezaji kwa muda kama inavyosemekana. Baki na mimi ndugu mtazamaji, kuhusu hili utapata kujua mengi ambayo yametokea. Je, kuna wale ambao wamepoteza familia zao? Wale watu wameonekana, wale ambao wamefisha watu wao mpaka sasa hivi maiti hazijaonekana. Vile vile kuna wale ambao wamefisha watu, maskini ya Mungu, wanakosa namna gani watazika watu, wakati wengine wangali kwenye hali ambayo sio hali nzuri, wanashindwa kulilia watu ambao wamekufa kwa sababu ya wengine wapo katika hali isiyokuwa ya kawaida. Ndugu mtazamaji, mengi na zaidi, we baki pamoja na sisi, utapata kujua hali halisi ambayo imetokea Mulongwe. Huu ndo mto Mulongwe. Asante.
Hapa tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Mungu ana siri kubwa sana. Tumeona maajabu toka tulizalikiwa tungakiwa wadogo hapa. Tulisikia historia ya huyu mto. Kwa hivyo sasa tuliona historia ya huyu mto, tunaona maajabu, ila tunamshukuru Mungu. Wanasema kama ugonjwa wa corona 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 corona. Corona yenyewe hatuioni. Sasa Mungu atuletea sasa zaidi ya corona mara 10,000, mara laki, mara miliarde. Watu wamekufa, manyumba zimebomoka, watu wamepoteza mapesa, wamepoteza familia, mpaka hivi maiti zingine mpaka hivi sasa hatujaona. Hapa niko barabara, niko pembeni ya soko, soko ya Msauza hapa. Kijana jina lake Sauzi ndio tengeneza soko hapa. Soko kwa tusaidia hapa, soko imeharibika. Make na hivi tunataka kufa na njaa, tuna hela, hatujui kitu tutakula toka jana, toka juzi usiku kuamkia jana mpaka leo hivi asubuhi.
Kwa majina?
Naitwa Alia.
Acha nikwambie kwamba hapa tulipo mafuriko ambayo yametokea yalikuwa sio mafuriko ya kitoto, ni mafuriko ambayo yamesababisha vitu vingi kuharibika. Na hapa alipo nimesimama, ukiangalia ndugu mtazamaji, niko route numero 5, ni route principale hapa Uvira. Hapa alipo tuko Mwaveni Kabare. Ukiangalia ndugu mtazamaji, hebu angalia kwa macho mwenyewe, unaona kuwa ni sehemu ambako mtoni ulikuwa umepita. Kwa hiyo imesababisha madhara mengi sana. Kwa hivyo hakuna gari kutoka Kavimvira kuja Mulongwe, hakuna gari ya kutoka Mulongwe kuelekea Kavimvira. Inaonekana hapa ndipo maji yalikuwa yanapita mengi sana, ukiangalia kabisa ameacha amechimba. Kwa hiyo hayo na mengine zaidi ni mambo ambayo yamesikitisha sana na kutia huzuni sana kwenye familia ambazo zimesababishwa na kukumbwa na majanga kama haya kuhusu mafuriko. Ndugu mtazamaji, mengi na zaidi, baki pamoja na sisi.
Dada kwa kucheka kanisa tu kwa ndio neno yangu ya kwanza. Kanisa basi, vingine vyote sawa.
Mwanzie kule mpaka huko. Kaka wanasema kama kanisa.
Drone.
Drone.
Licha ya mafuriko, ndugu mtazamaji, kuna wale wakaaji wa Uvira ambao walitoka tarafani Fizi kuja Uvira kuja kutafuta maisha angalau waishi tofauti na wengine. Leo mwisho wa siku haya yamewakuta, na hapo ukiangalia mkono wangu wa kushoto kuna mzee ambaye naye vile vile ni mmoja kati ya wale ambao walitoka tarafani Fizi kuja kushughulika, aidha kuja kujitafutia angalau maisha yeye na familia yake. Leo kimemkuta mambo kama haya, ataenda wapi? Atafanya nini? Mengi na zaidi, ndugu mtazamaji, msikilize mzee kile ambacho anachojieleza kuhusu mafuriko ya leo.
Mimi naitwa kwa jina la Kisali wa Shikala Yoko, ni mzaliwa wa zone ya Fizi katika groupement ya Babungwe, localité ya Makobola. Nilifika hapa Uvira tangia rébellion Kongo, ndio wazazi wetu walifika hapa mu 1964. Tuliishi hapa Uvira, lakini tangia tuko hapa Uvira sijawahi kuona Mulongwe alikuwa anajaa, ndio anatambuka kilalo, manyumba ilikuwa ikienda paske watu walikuwa wayasogelea ngambo ya mtoni, lakini saa wakati watu walizidi kuongezeka kuwa wengi, wakasogelea pembeni ya mtoni, lakini Ilikuwa ikijaa, lakini hii hali yenyewe inatokea kwa leo tulikuwa bado hatujaiona. Tulikuwa tukisikia aseme Mulongwe anakuwaka anajaa, anakuwaka ni hatari. Sasa yenyewe tunaona leo ni ya mara ya kwanza tangia nifike mwa hii Uvira, nilikuwa sijaona.
Wazee wanasema hii hali iliwahi kutokea depuis 1982, na nadhani hiyo 1982 deja ulikuwa kwa mtu mzima, ulikuwa uko hapa Uvira. Sijui kama hiyo hali ulishuhudia.
1982 nilikuwa nishakuwa hapa Uvira, lakini hiyo hali kama ilitokea nilikuwa nasafiri, sikuwahi kuona, nilisikia, lakini mimi kwa macho sikuona kama hivi naona kwa leo.
Na kama hiyo hali ilikuwa toka zamani na ulijua, ulisikia kuwa hapa kote palikuwa ni migomba ya ndizi, watu walikuwa hakuna, kwa nini ulitoka na familia moja kwa moja ukaja kuhamia fasi kama hii, na wakati hiyo hali uliwahi kusikia kuwa hapa ndipo panapitaga maji, vitu kama na hivyo, mpaka leo amekuta mafuriko?
Unajua tabia sisi wanadamu tuna kauli yenyewe tunasema aseme maji inakimbiaka watu, ile maji inakimbiaka watu na watu kuwa wengi, ndio ilituma sie bote sasa tunajimwanga hizi ngambo, hatuna kwa kwenda.
Kwa sasa hivi, ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, hapa tumefikia mwisho, ila nitakusihi kitu kimoja ndugu mtazamaji, endelea kubaki pamoja na Tanganyika TV ili upate kushuhudia mengi matukio zaidi kuliko haya ambayo nimekuletea kwa siku ya leo. Niite Rashid Lusambo Brino, kipindi kiliongozwa naye director Musa Abema Charles. Baki pamoja na Tanganyika TV uendelee kushuhudia matukio mengine. Bye.